Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro limetoa taarifa ya kuuawa kwa aliyekuwa mgombea ubunge kupitia chama cha wananchi CUF. Na nukuu taarifa ya polisi nasema kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma, kujichukulia sheria mkononi. Mgombea ubunge auawa baada ya kumchoma mtu tumboni kwa kisu. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro limefanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbert Ntuyehabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF jimbo la Siha na watu waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea Oktoba 7 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Kilingi Sanya Juu wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbert Ntuyehabi marehemu kumchoma kwa kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje Abduli Isa Mohamed, mkazi wa Kilingi kata ya Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abduli Isa Mohamed kuchomwa kwa kisu ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini ni kitendo chake cha kwa kwenda kuamulia ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbert Ntuyehabi marehemu na Mohamed na Hamdi Isa Mohamed wakati wa kunywa pombe kwenye grocery kutokana na kudaiana fedha. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbert Ntuyehabi hadi kumsababisha kifo. Watu hao ni Mohamed Isa Mohamed, Alphonse Kinyaha, Riziki Amadeus Frenki Paulo Lutindi, Shadrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainab Elias na Isa Mohamed. Hawa ni watu ambao wameshikiliwa kwa tukio la kumuua aliyekuwa mgombea chama cha wananchi CUF ubunge katika jimbo la Siha mkoa wa Kilimanjaro, jambo ambalo limetokea jana usiku majira ya saa 1:30 tarehe 7 ya mwezi wa 10 2025. Na mwanafamilia, ni ukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na ucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.